Cha kwanza kwa majina naitwa Mchumbo wa Gaston. Mimi ni kiongozi wa kwaya tena conducteur. Ninashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kumaliza rekodi hii kwa usalama wake. Japokuwa tulipitia mambo mengi, tulipanda milima, tukashuka mabonde, tukapigwa na baridi na mpaka sasa jua linafika, lakini tunashukuru Mungu kwa vyote, kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba tushukuru kwa kila jambo. Pia tunamshukuru Tanganyika TV kwa kutusapoti, na yeye alipanda milima na kushuka mabonde kwa ajili ya kuja kumalizia hiyo kazi. Na vile vile tunashukuru hata kanisa letu la Beteli limetusapoti, limetuunga mkono. Viongozi vyote Mungu awabariki sana, na hata waimbaji wote na watia mikononi mwa Mungu ili wapate kuwa na usalama, ili tupate kuendelea hii kazi, kwa sababu ni kazi ngumu. Bila kuwa pamoja na Mungu hatuwezi lolote. Na pamoja na hayo, tunawaandalia albamu yetu, mazuri yake mtayaona hapa baadaye. Na teme ya nani albamu ni nimempata rafiki mwema.
Nimempata rafiki mwema, maishani mwangu sitamuacha. Nimempata rafiki mwema, maishani.
Mimi siwezi kumalizia maneno yote. Pembeni yangu hapa kuna waimbaji na wao watachangia moja mbili tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina maarufu naitwa Mama Bade. Mie namshukuru Mungu sana kwa kuona tumeanza rekodi yetu vizuri na tunaimaliza vizuri. Tumeshuka mabonde, yaani wakati tunaanza ilikuwa wakati wa mvua, lakini Mungu anasaidia, tunaona kahali kahewa kanakuwa kazuri na hivi tunafikia mwisho. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuona tulianza salama na tunamaliza salama, na tunashukuru wa viongozi wetu wa kanisa kwa kutusapoti, yani walitukimbilia huku na kule.
Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Na mimi naitwa Mama Aziza. Tunashukuru wale watu wote walitusapoti kwa ajili ya vitu vimoja vya kurekodi. Mnajua mambo ya kurekodi naomba pesa. Watu wengi walitusapoti, tunaombea Mungu awabariki. Tunaombea Mungu awabariki wachungaji wa Betele, kanisa yote mzima, Mungu awabariki. Mungu ambariki na pasta wetu Emi alikuwa anajitolea kwa ajili ya kutusafirisha kwetu tunataka tunaenda, hakutuacha peke yetu kabisa. Tunamwombea Mungu ambariki. Tunaombea na TV Tanganyika, Mungu aipatie nguvu kabisa, iendelee, wengine waikimbilie, maanake watu wote waitegemee kabisa. Tunaiombea amani na baraka TV Tanganyika, isiachie tu kwa sie tu kanisa la Betele, mbali iendelee kwa wengine waimbaji. Mungu akwe pamoja nanyi. Tunamuombea na kameramena wetu, Mungu amtie nguvu, amuzidishie, maana alituvumilia huku na huku. So unajua tena wamama wanaongea sana, lakini yeye alivumilia kabisa. Mungu amtie nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Georgeta, jina maarufu wananiita Mama Cedric. Sina mengi ya kusema kwa kuwa kondukta alisema, wanakwaya wamesema, tumetoa shukurani sana. Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru tena sana. Viongozi wetu wametusapoti, kanisa imetusapoti na watu wamesikia malalamiko yetu, wametusapoti. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Na tunaendelea kutoa tena shukurani kwa TV Tanganyika, inaendelea kutuunga mkono. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Prince na mimi napenda kutoa shukurani yangu kwa Tanganyika TV. Yaani sisi wote tunapenda kutoa shukurani tu, na ninapenda tu niseme thank you very much MDM, na cha mwisho subscribe on Tanganyika TV. Thank you.
Ewe Mkristo mwenzangu, ewe mama uliye hapa, ewe kijana, Mwenyezi Mungu nitawaongoza safarini, ndugu yangu. Chukua, chukua. Chukua, chukua tahadhari sasa we. Fahamu fahari ya dunia ni mitego ya shetani. Chukua, chukua tahadhari sasa we. Fahamu fahari ya dunia ni mitego ya shetani. Simama kwa zamu yako, mpinge shetani kwa jina la Yesu. Twende, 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 twende. Twende, twende, twende kwa Yesu, twende na watoto wetu, twende kwa Yesu, twende na mali zetu, twende kwa Yesu, twende, tusonge mbele kwa Yesu, alitosalia kwetu nyuma.
Ya kwamba wako huru kutenda kile wakipendacho. Tazama watu walio wameuchafua ulimwengu, lakini ni waheri wale waliosimama imara ili kumtetea Yesu Kristo. Bwana, ona, ona.
Paulo mtumwa wa Yesu kwao mataifa, wivu wa Bwana.
Lengo na kusudi langu ni kufika mbinguni. Lengo na kusudi langu ni kufika mbinguni. Nimwone, nimwone Yesu chimbuko la wokovu wangu. Nimwone, nimwone Yesu chimbuko la wokovu wangu, aliyenifia msalabani na kuniweka huru kweli. Mimi sina budi kumsifu, na imba na cheza, ninashangilia, niko huru. Naimba na cheza, ninashangilia, niko huru kweli. Nasonga mbele.
Songa mbele, mimi nimeona pendo kubwa mno, nalo lina nifariji sana. Nimeona pendo kubwa mno, nalo lina nifariji sana. Kila ninalohitaji kwake